Kwa jina naitwa Pendo Mikaeli Sumbe. Sisi akina mama tunanyanyaswa sana na mababa. Mkifika kilimo mnapatana kweli kweli, lakini sasa hivi ugomvi wa kila siku, asubuhi na jioni, si pamba ipo ndani, umevuna wewe, kila siku ana safari, mimi naenda leo sehemu fulani, kila siku yeye ni mtu wa safari tu. Sasa akishauza haleti nyumbani pesa mpaka siku tatu yupo. Ukienda ndio kama hivi, anachupa mkononi, akimwona mtoto labda ana shida amemfatafata, anamtupia hata buku, basi ndio habari imeisha. Siku anakuja zimekuwa chache, hana hata mpango. Lakini tunaiomba serikali kwa wababa wale, kwa kweli akina mama tuwe tunauza wenyewe.
Kwa jina naitwa Peter Leonard Serema. Elimu umeitoa tangu mwaka jana, watu wametekeleza. Tatizo bado liko kwenye mizani. Mizani ambayo iko vizuri ni hii ambayo iko karibu na barabara. Tembea huko vijijini, kuna visto viko vijijini kule. Nakwambia wanapigwa watu, sio mchezo. Wanagongwa. Kuna jamaa mmoja wa hapo nyumbani kabisa. Kuna sto moja alipeleka akapata kilo 26. Jamaa akasita. Wakati tunajua tu nani furushi kulibeba hivi, ukilibeba unafahamu tu kwamba hapa lazima kilo kadhaa. Kapeleka kwingine, mbona ikatoka vizuri tu. Kapata kilo 36. Alipata 26, kapata kilo 36. Mizani ndugu yangu ambayo ni mizuri ni hii ambayo iko karibu na mabarabara tu hii. Hapa unakuta watu wamejaa, ndio maana hapa mzani ni mzuri. Tembea, kuna visto ambavyo viko vijijini huko kwenye vitongoji. Utashangaa utaenda wapi na ambao nani jamaa yule yuko karibu, unabeba kafurushi kako kwamba ukapata hela kwa karibu hapo unakwenda kugongwa.
Kwa tunakagua mizani zile mara kwa mara. Iko mamlaka inayohusika na jambo hili na tumeihusisha katika mpango huu ili mwananchi asije akapunjwa na akaenda akaibiwa nguvu zake pale, kwa maana ya kukorofisha mzani. Mkulima akitoka anakwenda kupima mambo yake. Sasa hivi rais wetu amefanya kazi kubwa sana katika vituo vya afya, sio mbaya. Unaweza kaenda kwenye mzani ule akina mama kama saa hizo hautumiki, sema na mimi naomba nipime. Unapimwa pale unakuta una kilo 70 mheshimiwa, au 80 wewe, lakini ninapokuona unaelekea 100 100 huko ulivyokaa. Basi ukitoka pale unajipima, unajua kilo zangu hizi. Ukija ukikuta mzani huu ulioko hapa, kama unaweza ukaning'inia ning'inia. Ukiona zimetoka 100 zikashuka mpaka 80, unauliza 20 zimekwenda, piga ukunga, piga kelele, nimeibiwa hapo. Ukiona hiyo inakuwa ngumu, chukua jiwe lako, nenda nalo, unajua jiwe langu hili lina kilo 5. Kwa hiyo kabla ya kupima pamba yangu naweka kwanza kwenye mzani lile jiwe langu, naliangalia, naangalia lina kilo ngapi. Kule nilipima nikaambia lina kilo, ile jiwe langu lina kilo 5, lakini ikiweka kwenye huu mzani naona linakuwa kilo 4. Unapiga kelele pale, unasema jamani, mimi bwana ninavyojua mzani huu hapa ninavyoona unaonekana una matatizo. Najua kuna mtu kakaa hapa anasema huyu naye alishaeleza vizuri, sasa anaanza kuharibu. Nimekuja kuharibu leo. Kuhakikisha kwamba natoa elimu kwa hao wananchi wasionewe. Mwisho kuhusu malipo, nipe nikupe, ndio utaratibu tunaokwenda nao. Nipe nikupe. Naomba niseme nipe. Mbona muitikia au tupeleke tu, alafu tuambie utabaki na makaratasi angalau wiki ijayo. Keshi kwa keshi, keshi kwa nipe, keshi kwa. Hakuna cha kusema hapa sijui tunakopa, sijui wiki ijayo tutawaletea. Mheshimiwa, wananchi wametaabika sana hao. Mtu anaachiwa vikaratasi hapa, baba yao anaondoka duniani au babu anaondoka duniani au mama yao anaondoka duniani, watoto wanaachwa wanahangaika na makaratasi. Habari hiyo rais wetu amekataa. Watu walipwe hela zao hapo hapo kwa utaratibu ambao unaeleweka na ambao hauna matatizo. Kwa hiyo habari ile ya kukopeshana mazao tena hapa tumeachana nao kabisa kabisa. Na niwaombe AMCOS msimame katika nafasi zenu. Baadaye kiongozi atakaposimama hapa Tom ataelekeza jinsi ya kuweka matangazo kwenye ukuta pale kuonyesha bei ya leo. Sije kawa mtu ananunua hapa kwa shilingi 1800 na huku bei zishabadilika zimefika 1000, zimefika 2000, yeye anaendelea kupokea hivyo. Hilo nalo tutakwenda katika sheria. Hao wote tukikamata sukuma ndani, wote unayosukuma ndani, wote wanatuibia.
Kwa hiyo wananchi sasa hivi hapa msio na wasiwasi, tutasimamia na kudhibiti kila kitu.